This is BMTV online channel.
Kwa kweli kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi ambayo tumeyapata hapa Dodoma, ni mapokezi ya kifahari sana. Wamekuja kutupokea tangu kule sehemu ya Nala mpaka tumefika hapa hotelini. Tumefarijika sana na tunawashukuru sana wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Dodoma kwa namna ambavyo wametupokea. Baada ya tukua tumefika leo, tulikuwa tunataka tufanye stretching, lakini naona kama tumefika muda mbaya sana. Kwa wachezaji watapumzika na kesho asubuhi tutafanya stretching na jioni tutaendelea na program ya mazoezi kwenye uwanja ambao tumeandaliwa. Baada ya mazoezi hayo ya kesho tutakuwa tayari kwa ajili ya mazoezi ya kesho kutwa kwenye uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao tutautumia kwa ajili ya mchezo wetu na JKT Tanzania. Sisi tangu tumetoka Dar es Salaam, lengo letu lilikuwa ni kushinda pointi zote sita ambazo maeneo haya tumekuja. Tayari tumekwisha fanikiwa kuchukua pointi tatu kutoka kule Shinyanga dhidi ya Mwadui na tunakuja kupambana hapa uwanja wa Jamhuri kuhakikisha kwamba tunachukua pointi tatu zingine muhimu kabla hatujaenda kukombana na Azam na Namungo katika mechi ambazo zinakuja jijini Dar es Salaam. Hali ya wachezaji ni nzuri kwa kweli, kama ambavyo wanaonekana. Hatuna majeruhi zaidi ya Jafari Mohamed ambaye aliumia jana, lakini kwa mujibu wa taarifa za madaktari ni kwamba anaendelea vizuri na tayari atakuwa na program ya kufanya mazoezi mwenyewe kwanza kwa siku ya kesho, lakini kama atakuwa vizuri zaidi basi kesho kutwa pia anaweza akatumika. Lakini kuumia kwake si hoja sana kwa sababu tayari nafasi yake yupo Adeyuni ambaye anaweza akacheza. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri na watoto tuko salama. Hapana, hatutaki kuzungumzia mchezaji ambaye alikuwa kwenye kikosi. Kwa hiyo tunazungumzia wachezaji ambao wapo kwenye kikosi na wote ni wachezaji wazuri, wote ni wachezaji ambao wanaweza kuipa Yanga matokeo. Kwa hiyo hatuzungumzii mchezaji ambaye hayupo na hatuwezi kuwa promise chochote. Tunazungumzia wachezaji 21 ambao tuko nao kwenye kikosi na ndio hao ambao walimu wana program nao wataweza kuwaona uwanjani.
Tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania, habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.